Saidia wenzetu kurudi Tanzania, labda so far ikoje na mnaendeleaje?
Kwamba ni mchango wa Tanzania katika kupambana na ugaidi katika kanda yetu, lakini na Afrika, lakini na ulimwengu mzima. Sasa kuhusu swala la Ukraine, unajua tunatambua kwamba Tanzania kama serikali, kama nchi tunafuatilia kwa karibu sana matukio huko yanayoendelea, lakini sisi kwa upande wetu tumejikita zaidi kuona kwamba wananchi wetu walioko Ukraine, na mnajua kwamba tuna wanafunzi takriban 300 ambao wako nchini huko na wamekuwa wamesoma, wanasoma, wengi wanasomea udaktari, wako vizuri, lakini sasa kutokana na hii hali ya usalama tuko tunawasiliana kwa karibu na nchi za jirani, nchi ya Poland kuangalia na Romania, lakini pia tuna wenzetu, nilikuwa naongea na waziri wa mambo ya nje wa South Africa, maanake wenyewe wana ubalozi kule, kwamba tusaidiane kuona ni jinsi gani kama tunaondosha wanafunzi wetu au wananchi wetu kuondoka kwa usalama. Mmeshaona kwamba pale mpakani wanaokimbia kwenda nchi za jirani ya Poland, yani kuna sintofahamu kubwa sana. Tusingeweza na sisi kwa wanafunzi wetu wakakuwa kwenye hii hali tunayoiona sasa hivi. Tunataka kwamba iratibiwe vizuri, tuhakikishe usalama wao, kama wanavuka wanavukaje. Kwa hiyo hapa in fact nikitoka hapa tunaendelea kukutana na balozi wa Poland hapa nchini ambaye tumekuwa tunaratibu naye kuhakikisha kwamba tuko salama. Lakini mtakumbuka pia kuna wanafunzi wetu karibu 80% wako katika mpaka kwenye vyuo ambavyo karibu mpaka na Urusi, ambapo ni mbali kweli kwenda kufika hata kufika makao makuu ya Ukraine. Kwa hiyo sasa tusingependa kupanic, tusingependa, tumeambiwa wawe na utulivu, na in fact wanafunzi walioko huko wanasema bora wabaki huko huko, usalama wao uhakikishiwe wakiwa huko. Wakianza kuondoka kwa kweli itakuwa ni nani, wanajiingiza kama hatarini. Kwa hiyo yote haya tunawasiliana na wanafunzi walioko huko pia, lakini na mamlaka zote za Ukraine pamoja na nani na Poland kama nilivyosema na Romania. Kwa hiyo mimi ninachoomba, rai yangu kwa wanafunzi wetu ni kwamba wawe watulivu, wasiwe wasipanic. Na unajua katika mitandao nimeona mambo mengi ambayo yanafanya kupanic. Umeona tena kwamba wale wanaokimbia ambao ni weusi, imeshaanza kuleta ile sintofahamu ya kwamba wanasukumwa, sasa tunasema jamani, jamani, tulieni, tulieni, msikimbie kwa sasa hivi mpaka mambo yawe tuwe tumeyaweka mambo sawa. Kwa hiyo tunaendelea na hizo juhudi kwa kweli.
Asante. Asante sana.
Asante sana, asanteni sana.